Kwa nini ukimya umekuwa muda mrefu?
Sio ukimya pase, bali ni mipango. Unapotaka kulivamia soko lazima utengeneze demand, ila ili unapoingia sokoni watu washtuke kidogo. Lakini tumetoa nafasi kwa watoto wadogo wamalize kutambulishana. Baada hapo mnyama atakapoingia kwenye soko la utambulisho tuje tuitikise vibaya mno Afrika. Ukimya wetu huu una tafsiri kwamba hakuna kinachofanyika. Ndicho ambacho nimekistadi kutoka kwa waandishi wa habari pamoja na mashabiki ambao ninapata mrejesho kutoka kwao. Wengi wanapata mashaka ya kwamba sasa bana, mpaka sasa hivi hamjasajili hata mchezaji mmoja, hiyo timu kweli ipo ama mmeibadilishia matumizi? Kwa hiyo kumekuwa na mawazo kama hayo. Lakini uhalisia ni kwamba ukiona maji ya bahari juu yametulia, haimaanishi kama chini huko samaki hawaendelei na shughuli zake. Samaki huko chini wanaendelea na maisha kama kawaida. Hii maana yake ni kwamba ukiona Simba haijatambulisha hata mchezaji mmoja mpaka muda huu, haimaanishi kwamba usajili haufanyiki huko chini. Chini usajili unafanyika tena wa kiwango cha hali ya juu. Hapa ninapozungumza nanyi, jana tumetoka kukamilisha madili ya wachezaji wawili. Yes, jana, yes, kwa maana ya Jumanne. Leo Jumatano kuna mchezaji mmoja ana saini mkataba. Tunamsubiri tu hivi sasa anakuja na usafiri. Muda wote akifika ana saini hii leo.
Usafiri wa juu chini.
Nadhani amefika Dumila hivi sasa kwa sababu safari ameanza asubuhi. Kwa hiyo akishafika na yeye tunaanza naye. Kwa hiyo mpaka sasa wachezaji ambao tumewasajili ndani ya timu yetu, ukichukua wachezaji wa ndani loko na wachezaji wa nje, idadi yao wanafika wachezaji 7. Kwa hiyo mpaka sasa tuko salama sana. Lakini kwenye usajili wetu tumeacha nafasi kama 2 hivi ama 3 kwa ajili ya michuano ya CHAN. Tutaifuatilia CHAN. Hapa tayari tumeshasambaza scouting wetu. Kuna ambao wanakwenda Zanzibar, kuna ambao watabaki hapa Tanzania bara, kuna ambao watakwenda Kenya na Uganda kwa ajili ya kufuatilia kwa ukaribu kabisa michuano ya CHAN. Mchezaji yoyote ambaye tutamuona mzuri atatuvutia kwenye uwezo wake, naye tunapita naye. Huyo fedha yake imeshatengwa, iko pembeni. Tukijiridhisha tu kwamba huyu ni mchezaji mzuri anatufaa, tunamsajili hapo hapo. Kwa hiyo eneo la usajili tuko imara namna hiyo. Lini sasa tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine? Probably mwishoni kabisa mwa mwezi wa 7, yani kabla hatujapinduka kuingia mwezi wa 8, tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Hapa napozungumza nawe, wachezaji wote ambao tayari tumeshawasajili wanakuja Tanzania. Wengine walikuwa wanamalizia majukumu yao huko, wengine walikuwa na aga familia zao, wengine walikuwa wanafanya ehe. Sasa wote wanakuja Dar es Salaam. Wakishafika Dar es Salaam wanapiga picha za utambulisho. Baada hapo wanatambulishwa, wanaingia kambini, tunaanza maandalizi ya pre-season.
Yule ambaye ameagwa kwa vilio ni mmoja ya wa hao ambao wanakuja.
Nani?
Yule kiungo ameagwa kwa vilio huko.
Tunisia.
Sina hakika kama ni mchezaji wetu, na mimi Kifaransa sijui, na interview yake nimemsikia anasema neno Tanzania.
Neno Simba.
Ametaja.
Amemtaja mnyama.
Na amesema we. We maana yake ndio.
Basi itakuwa anakuja Tanzania kuona mnyama Simba Serengeti ama Ngorongoro.
Mtalii wa ndani.
Lakini ukiangalia namna ambavyo yule mchezaji ameagwa kwa heshima kubwa, ni wawili wameagwa. Wameagwa kwa heshima kubwa na watu wanalia machozi, na wale ni Waarabu wanawalilia na kuwaimbia wachezaji Kutoka nje ya taifa lao, maana yake hawa watu sio wa kawaida. Anaitwa Kante, ni mashine kweli kweli. Alassane Kante ni mashine kweli kweli. Kama ni yule kweli anakuja Simba Sports Club, basi tumepata dhahabu ya maana kweli kweli, na naamini anacheza nafasi gani?
Kiungo.
Cheza kiungo, maana yake Kagoma na Kante, K mbili hizo, sijui umeelewa KK hiyo, Kagoma Kante, double Ks.
Utaitambulishaje Simba Day?
Msimu ujao baba tutatakata vibaya mno. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri of course, na ni katika wachezaji ambao lilikuwa chaguo, yani kwa maana ya jina lake lilikuwepo kwenye database yetu, database ya mwalimu. Kwa hiyo kama anakuja Simba, maana yake itakuwa tumepata mtu wa maana kweli kweli. Tusubiri kuona, na mimi nasubiri kuja kupewa taarifa kwamba mpango na huyu umekamilika kwa 100%. Hivi sasa napata wasiwasi wa kuzungumza kwa sababu bado sijahakikishiwa.
Idadi ya wachezaji wa ndani ambao wamewasajili ni wangapi na nje wangapi kati yao saba?
Kuna golikipa mmoja
Wa ndani hao.
wa ndani ambaye anachukua nafasi ya Aishi Manula, tayari tumemsajili.
Ile ya timu taifa.
Alikuwa anachezea timu ya TMA ya Arusha. Yes, alafu huyo ni mmoja, alafu kuna beki mmoja, watatu, wanne loko. Yes, mpaka sasa.
Wanne loko. Kipa ni yule anayetokea nani? Samuel.
Yakub, kama tungempata Yakubu tungeringa kweli kweli, kwa sababu unazungumzia top golia hivi sasa nchini Tanzania. Unazungumzia golikipa ambaye anakwenda kuibeba Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Umri wake bado mdogo, alafu experience yake ni ndogo, lakini exposure yake ni kubwa ya kiwango cha hali ya juu. Ukimuona golikipa anamfokea Kapombe, huyo golikipa jua anajiamini pakubwa. Niliwahi kuona kuna mechi moja sijui kwa Morocco ile, alikuwa anafoka, yani huyu kwa umri wake alafu anamfokea Kapombe, manake huyu anajiamini, nikavutiwa naye. Ni golikipa mzuri sana sana sana, lakini sio huyu ambaye sisi tumemnyaka.
Kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mtandaoni nguvu kubwa sana propaganda inaendelea hivi sasa, wachezaji kuhusishwa na mtani wenu, alafu baadaye mtani anamchukua, mnaonekana nyinyi mmepokwa mali hiyo. Kuna ambao wanaamini hivyo. Wewe binafsi kama msemaji, kauli yako ni ipi kwenye hili?
Na ndo iko hivyo. Utaona na ziko sehemu ambazo zinaanzia hizo taarifa. Utaona taarifa imetoka ya kwamba Simba inatoka asubuhi, Simba ameanza mazungumzo na Msabaha. Mchana unaambiwa Simba amekaribia kukamilisha dili na Msabaha. Usiku unaambiwa Simba ameshatuma ofa kwa Msabaha. Alafu asubuhi yake inayofuata siku nyingine Yanga yapindua dili la Msabaha kwenda Simba. Kwa hiyo unaona kabisa aka ni kamchezo. Kwa nini wanafanya hivi? Kwanza nadhani sisi kinachotuathiri zaidi ni ukubwa wetu. Wanaamini wapinzani wetu kwamba tukimhusisha Simba hapa hata mashabiki wetu wataamini huyo mchezaji ni mkubwa, kwa maana tayari watakuwa na reference. Si hata Simba walimtaka, si umeona sisi tumemwahi mpaka, kwa sababu inaaminika ya kwamba ili mchezaji awe mzuri lazima Simba tutakuwa tumemuona. Yaani wewe huwezi kuwa mchezaji mzuri Afrika hii Simba hajakuona. Kwa hiyo wao ili kuwaaminisha watu wao ya kwamba huyu mchezaji ni mzuri lazima waanze kutengeneza ka propaganda. Na wewe angalia vizuri, kanatengenezwa wako pa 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 pa, alafu wanakuja wanapindua meza wao wenyewe, alafu wanakuja wanamtambulisha. Kwa hiyo kwanza ni kuaminisha mashabiki wao ya kwamba huyu mchezaji ni mzuri, hata Simba walimtaka. Kumbe sisi hata jina hatumjui huyo mchezaji. Lakini la kwanza. La pili ni kutaka kutengeneza thamani ya huyo mchezaji. Kwa hiyo ndio ambayo wanafanya. Lakini la tatu ni kutaka kuonesha watu kwamba viongozi wetu Ni wazembe kwenye soko la usajili. Ndio maana umeona wanatumia nguvu kama hiyo. Na of course inawasaidia kwa sababu watu wanaanza kupaniki, bana unaona sasa kila tunayemtaka tunamkosa. Kumbe maskini Mungu, sisi huyo mtu hata pengine kumjua hatumjui, mpango naye hatuko naye, lakini inatengenezwa namna hiyo na wachezaji wetu, viongozi wetu wanapakwa matope ya uzembe kwa maslahi ya watu wengine.